Andika hivi. Nguvu za Mungu zinakusaidia kustahimili nyakati ngumu. Kila binadamu kwenye maisha yake anapitia nyakati ngumu, nyakati za kusemwa vibaya, unapitia kuachwa, unapitia kusemwa vibaya. Nguvu za Mungu zinakusaidia kustahimili. Haleluya. Katikati ya jaribu, Mungu anaweza asiliondoe jaribu ukawa nalo, lakini ukajikuta unastahimili ile jaribu. Haijalishi umeachwa na wakaka watatu, ukiwa na nguvu za Mungu utasikia kustahimili. Haleluya. Utasikia kule ndani kwamba hata kama umeniacha wa kwangu yupo, hata kama umeniacha nitaolewa tu. Unajua kuna wale wakaka ambao anakuacha na kuacha vibaya. Biblia inasema Yusufu alipogundua kama Mariamu ana mimba, ikamlazimu amwache kwa siri. Ikamlazimu amwache kwa siri. Hakukwenda kumwaibisha yule binti. Biblia inasema Yusufu alikuwa anamcha Mungu, ila kuna mikaka. Akiamua kukuacha lazima uaibike kwanza. Cha kwanza ataandika status, usiamini kiumbe kinaitwa mwanamke. Lakini Yusufu, Biblia inasema akaamua kumwacha kwa siri. Hakukwenda kumwaibisha yule binti anaitwa Mariamu. Haleluya. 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 Jaa nguvu za Mungu, jaa nguvu za Mungu. Jaa upako, jaa upako, jaa upako, jaa upako. Haleluya. Mungu hapendelei. Kila mtu, kila Mkristo anayetaka anaenda kuchukua nguvu mwenyewe. Yaani ukihitaji nguvu, Mungu atagawa nguvu kwa upendeleo kwamba nimpe nyingi huyu mchache. Ni wewe mwenyewe ukiamua, unaenda unajaa, unajaa mpaka zinamwagika, zinamwagika. Oh, glory, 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 glory. Hallelujah. Inafika hatua unaweza kukanyaga mahali mapepo yakashtuka, kanyaga mahali mapepo yakakimbia, moto unawaka, maana nguvu za Mungu ambazo zimekufunika ni nyingi. Hallelujah. Nguvu za Mungu zinakufanya ufanye mambo makubwa sana ambayo kibinadamu usingeweza. Zaburi ya 60 mstari wa 12 anasema kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Ukitaka kufanya mambo makubwa lazima uwe na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinakufanya ufanye mambo makubwa ambayo yanazidi fahamu zetu. Haleluya. Wale ambao hawana nguvu za Mungu wanafanya mambo ya kawaida, lakini wenye nguvu za Mungu wanafanya mambo makubwa. Kama wewe mwimbaji unataka kwenye uimbaji ufanye mambo makubwa, lazima ujae nguvu za Mungu. Kama wewe ni mhubiri unataka kwenye huduma ya kuhubiri ujae kufanya mambo makubwa, lazima ujae nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Si mnamkumbuka Daudi wa kwenye Biblia? Daudi alifanya mambo makubwa. Kibinadamu Daudi asingeweza kupambana na Goliath, lakini nguvu za Mungu ndio zilimsaidia Daudi kupambana na Goliath. In fact, nchi nzima ya Israeli kulikuwa hakuna hata mmoja mwenye uwezo kumkabili Goliath. Hadi mfalme alikuwa anamwogopa Goliath. Nchi nzima mwamba alikuwa anainuka anapanda kwenye mlima asubuhi, alafu anarusha matusi. Biblia inasema alikuwa anailani Israeli, akitukana vile Waisraeli wote wanakimbia wanajificha kwenye mapango. Mwamba alikuwa ameenda juu amejaa, likitembea namna hii watu wote wanakimbia, alafu linaachia matusi. Kibinadamu Daudi asingeweza, lakini Daudi alikuwa amejaa Holy Ghost power. Haleluya! Ndio maana akawa na confidence ya kuinuka na kwenda kumpiga Goliath. Naipenda sana ile show. Biblia inasema Daudi alikuwa mwana mdogo, alafu mororo, kalikuwa handsome, mtoto mwekundu, mfupi kidogo, lakini show yake show kubwa. Haleluya! Mimi nakwambia hata kama uko mwembamba kama mimi, ukijaa nguvu za Mungu utafanya show kubwa. Show kubwa haziangalii umri, show kubwa haziangalii umbo. Kuna watu wamejaa, wana mwili ni majani, lakini show yao ni ndogo. Kuna watu wafupi lakini show kubwa. Haleluya! Daudi bwana mdogo akainuka akasema, ni nani huyu anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai?
Nani huyu anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai? Mwamba akajitangaza akasema, ninaenda kumpiga Goliath mimi. Daudi, utakuwa wewe? Akasema ndio mimi. Bwana Mungu wa majeshi aliyotukana, naenda kumpiga huyu Goliath. Show ikaandaliwa. Unajua show za zamani zilikuwaje? Walikuwa ile show inapigwa na katikati, mlima mlima, katikati bonde. Upande huu wanakaa Wafilisti, upande huu wanakaa Waisraeli. Waisraeli wanamtuma mwamba mmoja na Wafilisti wanamtuma mwamba mmoja. Kwa hiyo huku Waisraeli walimtuma Daudi, alafu huku wakamtuma Goliath. Wanakutana katikati, wakidundana wale, atakayeshindwa huku natoka nduki. Ile jamaa alikuwa anasema, oya Israeli hamna kitu nyinyi. Kama mnaweza tuma mtu tupigane. Tumeni mtu kwa tupigane. Akija huyo mtu nikimshinda nyinyi mnakuwa watumwa wetu. Na nyinyi hapa mkitushinda sisi hapa tunakuwa watumwa wenu. Wakasema poa, wakamwandaa Daudi. Haleluya. Unajua wakati Daudi anaenda, Goliath anashuka pale mlimani. Maana inabidi aende akapigania kwenye bonde. Anaposhuka alikuwa anakuja mtu giant. Akashangaa bwana mdogo anakuja. Haleluya. Alafu bwana mdogo amebeba fimbo na kombeo. Glory, glory, glory. Fimbo na kombeo, alafu anashuka kispoti. Jamaa akatulia akatazama akasema, wamenidharau kiasi gani? Akamwambia Daudi, unanijia mimi kwa fimbo? Unafikiri mimi hapa ni mbwa? Hebu ngoja nisome hii verse tamu sana. Nimekosa leo status. Haleluya. Angalia kitabu cha Samueli, nisome hii verse. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Anasema hivi: Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo. Tuanzie 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Daudi anajibu mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo, haleluya. Hebu sikia maneno ya kishujaa haya. Haleluya, glory glory. Anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondoa kichwa chako, nami leo nawapa ndege wa angani. Na Daudi anamwambia Goliath, mimi sikupigi kwa kombeo wala kwa fimbo, na kupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa maneno mengine, Daudi anamwambia Goliath, mimi natumia nguvu za Mungu aliye hai. Usione niko na kombeo, usione niko na fimbo. Hii sio kombeo, hii ni jina la Bwana wa majeshi, ni jina la Bwana wa majeshi. Unanijia na mkuki, unanijia na fimbo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambayo umeyatukana. Leo hii nitakuua na nitakata kichwa chako, ili dunia nzima ijue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Watu wote wajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli ambao hawezi akashindwa. Sikia Goliath, leo lazima utambue yuko Mungu katika Israeli. Na watangazia wachawi ambao wanakutesa leo, lazima wajue yupo Mungu katika Israeli. Lazima wajue yuko Mungu katika Israeli. Haleluya, haleluya. Unajua Goliath alikuwa anashukaje? Taratibu. Kaka. Kaka. Alafu Daudi kenyewe kako simple tu. Ting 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 anashuka. Na ameshikilia kombeo. Alafu kaka anazungusha hivi. Hebu unajua maana ya hivi? Maana yake rapa korietese manto ya ndarabakora riboseke ya ndaraba ripo. Haleluya. Kwa jiwe moja Goliath akaanguka. Daudi anamwambia mimi natumia nguvu za Mungu mwanangu, usinione hivi. Unaniona hivi kwa nje niko mdogo, lakini I'm very powerful. Zipo nguvu za Mungu aliye hai.